Naomba usimame ushangilie.
CCM Mungu awabariki sana.
Matoroka.
Arusha Jiji oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nimemwona katibu wa Chadema Mheshimiwa Innocent Kisanyage. Nimemwona mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema maarufu Baba Boni.
Hamjambo jamani. Asante sana.
Mkutano huu wa baraza lako hili tukufu linaloendelea, kwanza haujazingatia kanuni hii ya 13(2). Jiji letu la Arusha lina kata 25 na mitaa 154, lakini mkutano huu haujatangazwa wala hakuna tangazo lolote. Ningependa kupata maelezo yako kama mwenyekiti wa halmashauri hii, ni kwa nini ofisi ya mkurugenzi inakiuka, inakwenda kinyume na kanuni ya 13(2), au mkutano unatangazwa kwa kupitia staili gani? Kwa sababu natakiwa gari ipite itangaze kwa tarehe 25. Je, hili mbona halijafanyika?
Anapaswa kufanya haya. Kila diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni inasema kila diwani kabla ya kushika wadhifa wake kama diwani na kabla ya mkutano wa kwanza wa halmashauri. Tafsiri yake ni kwamba mkurugenzi anapaswa ajulishe mkutano wa halmashauri ambao ndio huu hapa kwamba kanuni hii sehemu ya pili ya B imefanyiwa kazi. Kusema kwamba anapaswa kupeleka, tafsiri yake ni kwamba itaishia kwamba hawa hawajatekeleza matakwa ya kikanuni, na baraza hili linapaswa kuongozwa kwa mujibu wa kanuni, sio kwa utashi wa mtu binafsi. Sasa kanuni inasema ni lazima haya mambo yafanyike. Sasa kama yamefanyika, alijulishe baraza kwamba mambo yamefanyika, alafu tuendelee. Majibu mengine yatakuwa hayana msingi wowote.
Wamefanya kazi zao zimekamilika. La kwanza ni kutoa matamko, tayari wameshatoa, lakini la pili ni kutoa ni kula kiapo mbele ya mheshimiwa hakimu, tayari wameshakamilisha. Kwa hiyo madiwani wateule ambao wameapishwa mbele yako sasa hivi wameshika nyadhifa zao rasmi kwa sababu wameshatoa matamko ya kisheria, lakini pia wameapishwa mbele yako na mheshimiwa hakimu ambaye sasa anatoka ndani ya ukumbi. Kwa hiyo hoja ya mheshimiwa mjumbe kwamba labda ningetakiwa kujulisha baraza, kwa kuwa kanuni haitaki nifanye hivyo, lakini kwa kuwa nimeulizwa, basi naomba nichukue nafasi hii kuijulisha baraza kwamba madiwani wote wanne wateule wamekamilisha taratibu zote za kisheria za kufanya kazi zao, ikiwemo kuapa ambao wameapa mbele yako. Asante.